Kama na wewe kuwa upate yako na kuheshimu. Mwambie huyo kimbili kijombo chako si kimbili kimo wako, si mpenzi wako, si mume wako, anikome kunifuatilia. Tena akome.
Bwanangu huyu.
Umjue? Uona na nani nani ustare yako nani wewe? Bwege sile kufala lako sika sambala sika sambala. Nitamnyonya macho ajiangalie. Mimi sio mtu kunifuatilia. Umbea umbea wake kusema sambaza umbea huko. Aangalie. Nini?
Makubwa.
Tena umwambie acha mambo kijinga jinga ufala wake aache. Sitaki ujinga ujinga hapa. Tena aache uchawa.
Mbona mwanaume mwenyewe nimeshaachana naye?
Wewe kama umeachana naye, kama mnaibana na kinyemela utajua wewe mwenyewe. Ila ndio umwambie. Pumbavu. Mjinga mwenzio, mmoja mjinga. Mwegeni. Na namtafuta. Anatolea macho kama viatu.
Wewe Masambala. Wewe. Amka bwana. Amka.
Vipi bwana jinunisha?
Jikoni kalala paka tunakula nini?
Mke wangu, swali gani sasa unaniuliza? Wakati unajua kabisa leo mimi sina hela, kwa sababu siku zote mara nyingi unakuta pale naweka hela juu ya stuli pembeni ya kitanda kwenye mfumbati wa kulia. Ndio huwa naweka hela. Leo umeenda umekuta hamna kitu, jua mume wako sina kitu. Na siku zote sio kwamba lazima tutapata, kuna siku tunakosa. Mimi leo sina hela.
Tatizo lako wewe upendi kazi. Kwamba ufanye kazi mbishi kama nini? Iko ndo unachokitaka. Hivi unanichukuliaje? Unataka kuniambia mimi nikitoka badi babani sipati mwanaume kunitongoza nikapata hela?
Mke wangu, mke wangu, come on. Maswali gani sasa unaniambia? Ni yako uumize moyo wangu. Sasa utongozi ili iweje sasa unaanza kuhusisha wanaume?
Sikia nikwambie. Hivi unajua nimekuchoka eh? Unajua nimekuchoka. Wewe si hutaki kazi. Mimi nitatoka nitaenda kutafuta kazi afu nitakuwa nakulisha. Ndio nishakwambia.
Yaani kukosa hela kidogo ndo unaanza hayo mambo yako? Hii? Achi yenyewe nao video. Huyu atakuwa kuna mwanaume anaanza kumdanganya danganya. Mwanzoni hakuwa hivi. Yaani sasa hivi umebadilika mke wangu, hapo nyuma hukuwa hivi. Sasa hivi umebadilika sana. Nyuma hukuwa hivi kabisa. Usinisumbue bwana. Na hela jikaze. Vipi mke wangu? Mbona asubuhi nimeamka nimejikuta mwenyewe. Na sasa hivi umerudi baada ya kukaa ndani, umenileta hapa kwenye kijua hiki cha asubuhi, kulikoni?
Waswahili wanasema Mungu kutoka mtume kwa uombe. Mume wangu leo tunakula kuku jioni.
Kuku? Ehe.
Umesikia kuku umefurahi?
Hilo jambo zuri.
Sikia, nimetoka kule bondeni, nimekuta vijana wengi wanabeba matofali.
Wanabeba matofali?
Ukibeba matofali 10 unapata 3000. Kwa hiyo ukienda kubeba matofali 20, tutapata hela kula kuku jioni.
Sijakuelewa mpaka hapo. Hao watu uliowaona huko bondeni wamefungua kiwanda cha mapofali au ni nini?
Sio mapofali, matofali. Ukibeba matofali 10 unapata 3000.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikafanye kazi ya kubeba matofali?
Ndio, sasa kumbe tutakula nini?
Aha. Sasa nishapata jibu. Naona wewe unanipanda mimi kichwani. Kwanza first question umenikosea kosa la kwanza, umetoka ndani asubuhi, hujaniaga, unaenda wapi mke wa mtu kurupu, unaenda kutafuta kazi. Wewe unadhani kwa akili yako ni your mindset, mimi kweli nakosa kazi? Nikisema niamue kutafuta kazi nitakosa kazi mimi? Unasubutuje kutoa mguu wako mguu mosi mguu pili kutoka hapo unaenda kunitafutia kazi mimi mume wako? Nimekwambia mimi nataka kazi. Alafu kazi yenyewe sasa bora iwe kazi ya maana, kazi ya kubeba mitofali. Are you serious on your mind? Hey? Kazi ya mitofali niumie vidole.
Tukishatoka hapo kitandani tunakula nini?
Hiyo najua mimi. So uanze kunipangia ati na kutafutia kazi. Nini bwana?
Nikisema niamue kutafuta kazi nitakosa kazi mimi. Unasubutuje kutoa mguu wako mguu mosi mguu pili kutoka hapo unaenda kunitafutia kazi mimi mume wako? Nimekwambia mimi nataka kazi. Alafu kazi yenyewe sasa bora iwe kazi ya maana, kazi ya kubeba mitofali. Are you serious on your mind? Eh? Huwezi ukanitafutia mimi kazi. Nakwambia ukweli, niangalie hivyo hivyo. Nitakupiga kelbu mimi. Mpumbavu wewe. Siku nyingine nakwambia ukweli, haki ya Mungu nakwambia. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Unanitafutia kazi ya vipi bwana?
Hawa wanaume tuwaangaliege. Tunatafuta mitaa ile anatusumbua mitaani.
Bwana Kasambala, karibu bwana.
Asante, mambo vipi?
Ah, fresh. Mbona sasa hivi hapa hivi?
Ah, safi tu. Naona unapanga ua.
Ah, hizi tofali naziweka vizuri hizi kwa sababu nataka nipeke site kule, kuna site yangu moja huyo. Nataka nipeleke kule nikajenge jenge. Eh, hivi karibu bwana.
Ah, hizi zinaambatana na zile.
Eh, zinaambatana zile pale zote zile.
Ah, ndo kazi yako kubwa ambayo unaifanya.
Na kazi yangu hiyo kubwa sana.
Unajua siku zote binadamu ndiye anayefanya binadamu mwenzie aonekane mbaya. Na binadamu huyu akifanya ubaya, binadamu wengine wote umdhihaki na kumshutumu, kwa nini umefanya ubaya kwa binadamu mwenzio. Alikadhalika hata Adolf Hitler pia alifanya ubaya sana katika dunia hii, aliua watu wengi sana. Kwa sababu hao waliokuwa wanauliwa ni binadamu. Sasa atauaje binadamu ikiwa na yeye ni binadamu? Kwa hiyo binadamu ndo anamfanya binadamu mwenzie aonekane mbaya. Kwa nini utoe miguu yako, utoe mbaliga zako from nowhere huko mfuate mke wangu na kumwambia eti mume wako hana kazi ya kufanya, nimpe mimi kazi? Kwa kazi gani uliokuwa unafanya nayo wewe? Wewe unafanya kazi na wahaya waseme wanafanya nini? Eh?
Unamaanisha nini labda?
Au usiniambie namaanisha nini nachokiongea hapa unakijua.
Sijakuelewa.
Wewe unamtaka mke wangu na mke wangu ameniambia kabisa.
Mimi namtaka mkeo. Mimi ndo namtaka mkeo.
Namwambia nani hapa? Wewe unamtaka mke wangu ndio, unamtaka mke wangu.
Mimi namtaka mkeo.
Ndio, sijui unataka nini kwa mke wangu.
Mimi. Haina noma, haina noma.
Haina noma nini, unaleta ujinga? Mzee, nitakuja kufanya kitu kibaya. Mjinga wewe. Rudi huko.
Za huko tokako.
Bwana, tunamshukuru Mungu salama, lakini sio kwema kabisa.
Kuna nini tena?
Nimeenda kwenye kutafuta kazi kwenye hivyo viwanda vyao hivyo, wamesema bwana huwezi kupata kazi kama una hela, lazima utoe hela ndio uweze kupata kazi. Sasa mimi binafsi nikajiuliza, nawezaje kutoa hela wakati mimi nataka kazi ili nipate hela, alafu nitoe hela ndo nipate kazi? Kweli jamani, ningekuwa na hizo hela kweli mimi ningekuja kuomba kazi ili nifanye kazi?
Hakuna cha kuzunguka wala kutafuta. Mimi nakujua wewe mvivu. Hivi ungeenda viwandani ungekosa kazi? Ungekosa kazi?
Usijui nikwambiaje ili unielewe. Nimezunguka viwanda vyote nakwambia, nimefika hadi kule Jetirumo. Nimezungukia kwa hivi kwa nyuma kule kuna viwanda vingi, nikaomba kazi. Nikakutana na jamaa mmoja anaitwa wanamuita supervisor. Nikamwambia kaka, mimi bwana nina mke wangu. Tunapigishana kelele sana kwenye kuhusu kazi. Naomba basi uniajiri kwenye kufanya kazi. Akasema bwana, kazi hapa lazima uwe na chochote kitu. Nikamwambia basi kaka, kuna majani majani, naomba hata niwe nafyeka. Kwa sababu mimi wakati nasoma na mfiksi hapo. Wakati nasoma nilikuwa napewa sana adhabu zile za kuokota vikaratasi shuleni na vitunda vya ubuyu uwanja wa shule. Kwa hiyo ni mzoefu sana kwenye majani majani ya kufyeka na kuzoa. Umeona, kaniambia sasa hapo ukitaka hiyo kazi ya kuzoa hayo majani inabidi uwe na nani, pasipoti tatu, barua ya mwenyekiti, barua ya mtendaji, barua ya diwani, barua yenye muhuri wa diwani. Akasisitiza kabisa barua yenye muhuri wa diwani, na upate nani saini ya mbunge wako wa jimbo na picha ya rais alokaa hivi.
Yaani unachofanya wewe unanipanga. Wewe hutaki kazi. Tatizo lako wewe mzembe, na ukiendelea hivyo nakuacha peke yako. Nishakwambia.
Au vipi? Sasa unaniacha mwenyewe inakujaje? Mbona umekuja tu ghafla tunakuacha mwenyewe? Hiyo inasui hiyo.
Shemeji. Shemeji. Kulikoni?
Sikiza nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki masiala na nyinyi wala undugu na nyinyi. Sawa eh? Kwa sababu wewe ulikuja ukanitafutia mumeo kazi, leo hii unaenda kubadilisha maneno kumwambia kwamba mimi nakutongoza wewe. Kwa hiyo sasa Sitaki ujamaa na nyinyi na sitaki ugomvi na nyinyi. Kwa heri.
Mbona sikuelewi wewe? Wewe shemeji.
Wewe unaona mimi nafanya kazi hapa?
Kazi gani? Kazi gani? Wewe umeona ile kazi ya kufanya? Hivi una akili wewe?
Kung'olea ng'olea vijana kwenye nyumba yetu na nakosea.
Usinichibue Kasambala. Haya, umemfanya nini yule mkaka wake? Hivi unajua unakera wewe?
Mimi nakera, mimi Bernard Morrison. Mudi huyu wa chini hapa ubondeni anapiga piga tofali na kujenga nyumba.
Nimekuuliza umemfanya nini Mudi?
Sasa nimfanye nini mke wangu? Ningemfanya kitu watu wote sangejua.
Kasambala, unajua unachosha wewe. Alafu unajua nimekuchoka. Haya, umeenda kumwambia Mudi mimi Mudi kanitongoza. Lini mimi nimekuja kukwambia Mudi kanitongoza?
Ah, mke wangu. Jamani, mimi niseme Mudi amekutongoza kweli mke wangu, kweli? Hey, Mungu Baba, nadhani wewe ndio shahidi, unafahamu kila kitu. Kweli mimi nimemwambia Mudi maneno haya ya kutongoza, si uchonganishi huo na ugombanishi mke wangu. Kweli?
Kasambala, nimekuchoka. Unajua nimekuchoka. Nimekuchoka ni nimekushiba hapa. Na sasa hivi na leo sio kama
Mke wangu, mimi Mudi nimekwambia hivyo. Mimi, si ndio unataka kuninyima chakula? Hapo angalia hata unavyoondoka hapo ulivyokuwa na makusudi. Dela unalibana. Kweli mke wangu? Umbwa we Mudi, mpumbavu mkubwa. Mke wangu mimi nimemwambia Mudi hivyo mimi mke wangu, au unataka tu uninyime leo? Unataka uninyime? Sinda. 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 Mbona unanifanyia hivyo Kisinda? Tangia kule na kuitawe na kukimbilia wewe. Jibu langu vipi mamangu? Unaninyanyasa Kisinda, nakupenda. Kwani unanifanyia hivyo, unazungusha jibu langu Kisinda? Nimekosea wapi mimi? Alafu kitu kingine, nionee huruma Kisinda, mimi yatima, sina baba sina mama. Nakupenda wewe Kisinda, au kosa langu mimi kukupenda Kisinda? Nakupenda na nikuahidi kitu kimoja tu Kisinda. Endapo utanikubalia leo kuniambia bwana, nimekubali mimi kuwa mpenzi wako. Nitakupa akili moja katika safari. Siku labda tunatoka hapa mimi na wewe tumepanda gari la kwenda bichi, tukienda bichi pale gari katuharibikia njiani, tunakwambia mpenzi wangu shuka tushuke. Mimi na wewe tunashuka mpenzi wangu tunakaa.
Unajua nimekuheshimu sana. Sijui hata nimesimama hapa kwa ajili gani. Unanipenda? Wewe. Hebu jiangalie.
Mbona niko vizuri, shepu ipo tu, niko sawa tu.
Unaweza ukatembea na mimi? Ha? Unaweza ukatembea na mimi? Mimi piskali. Nataka pesa. Una pesa? Pesa una. Mkeo kakuacha. Una pesa. Mimi utaweza kutembea na mimi? Mimi? Hebu niangalie. Unaweza kutembea na mimi? Mimi nataka pesa.
Mapenzi.
Uvumilivu upi? Upi? Eti habari ya mimi sina wazazi, mimi sina nini? Mimi nahusiana nini na wazazi wako? Ha? Mimi nataka pesa. Kama una pesa unaweza ukapita hivi. Sawa? Nataka kukimbia yule, afu mimi utaniweza? Mimi nataka pesa. Kama una pesa basi mfate mkeo mrudiane.
Samahani kwa usumbufu.
Usijali.
Naweza tukaenda.
Kuna kingine?
Ah, sina.
Ah.
Unajua shemeji, Mimi nimekuitia hapa kwa sababu ya jambo ambalo linaniumiza na kunitatiza muda mwingi sana. Mke wangu ameondoka na anavyohitaji yeye nimpe talaka tatu zote kwa pamoja.
Ameondoka.
Sasa nimemuuliza sababu ni nini ya wewe kuondoka nyumbani. Akasema mimi naondoka, wewe hutaki kazi, kwa mujibu wake mwenyewe kwamba mimi sihitaji kufanya kazi. Sasa nikamwambia mke wangu, kazi ni ngumu kupata kazi, sio rahisi kazi kupata kazi. Na kama shemeji mwenyewe unavyojua, sio kitu rahisi sana kupata kazi. Inabidi uache kazi ufanye kazi ndio upate kazi.
Ah, shemeji, kwa kuwa umenipa kazi mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye. Lakini mtu kafikia hatua kuondoka, hata mimi rafiki yake hajaniaga. Ah, shemeji.
Tashukuru sana shemeji yangu, nampenda sana mke wangu, nampenda. Vipi nikusongea ugali?
Ugali tena shemeji, hapana.
Rahma huyo. Rahmanino. Rahmanino huyo. Simama basi kidogo na wewe. Kujichekesha kote huko ataka unipite.
Nakushangaa unachekesha kama chizi kama mwana dadake.
Unajua napita hapa najichekeleshesha shekeleshesha. Kwa maana unajua bwana, mtu unapotoka huko kwenye mizunguko na unapokutana na piskali kama wewe, sura zinakuwepo mbaya. Na ukiangalia sura zetu zenyewe za baba hizi. Unaona bwana, kwa inabidi nijitabasamsishishe ili sura ijiseti. Wapi tena huku?
Nimetoka pale kuangalia mboga mboga.
Mboga mboga. Wewe unakula mboga mboga?
Sasa kwa nini sile?
Mimi nilikuwa naambiwa tu bwana, piskali hawalagi mboga mboga, wao wanapendaga sana chipsi. Mboga mboga hizi ni nzuri kwa wanawake, mboga mboga. Lakini sasa mimi nikawa ninabisha. Kumbe hadi watoto wakali kama nyinyi piskali mnakula mboga mboga.
Sambalo unaongea sana bwana. Hebu niongee kichwa kifanya unisimamishe hapa.
Sasa Rahma, twende mbele na kurudi nyuma. Wenyewe wanasema moyo ni ficho la siri. Umeona bwana, na mtu unapopenda unaweza ukapenda popote na wala pajaandikwa huyu mpendee sehemu fulani. Popote pale unaweza ukapenda. Mimi kiukweli binafsi yangu bwana, mimi nakuelewa sana mwenzi.
Hivi Kasambala, si unajua lakini kama mimi ni mke wa Malima? Sasa
Malima yule namfahamu, ndio najua kama ni mkewe. Sasa wewe Rahma jamani, unashindwa kujiongeza mamangu. Wanasema hivi kwamba cha mtu uliwa na mtu, ila chuma peke yake ndo kinaliwa na kutu. Na hata kwenye dini wameandika kwa sisi Waislamu kwamba mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake hadi wanne.
Kwa kweli nampenda Malima kuliko unavyofikiria.
Ukifanya hivyo unakosea.
Na siwezi kumsaliti. Yaani ngoja tu nikwambie.
Rahma, twende mbele na kurudi nyuma. Mi yatima mwenzio. Rahma nakuomba. Rahma, please nakuomba. Rahma, nione huruma Rahma. Nakuomba Rahma. Rahma. Chumba yule. Rahma. Rahma. Rahma.
Sasa ulikuwa wapi?
Kuchukua mboga pale.
Sasa kama unaenda kuchukua mboga ndo nifungie nje, kila mtu anapita hapa anajua kama umenifukuza.
Jamani. Huo mlango umeufungua vizuri.
Mimi nakaa hapa hivi naangalia kila mtu ananipita mpaka anajua labda tumegombana na mke wangu amenifukuza niko nje.
Sijakufukuza.
Hapo mbona kama unaongea kama umenuna nuna, una shida gani?
Kuna mtu kaniharibia siku leo.
Yuko wapi? Amekuharibia siku?
Si huyu nani Kasambala?
Amekwambia twende kazini au?
Ananitaka.
Anakutaka umsindikize porini mkakate kuni au anakutaka nini yani?
Si bora hata ingekuwa hivyo. Eti ananitaka.
Anakutaka?
Anamwambia bado mimi mkiwa Malima bado ananing'ang'ania.
Yani mke wangu sijakuelewa. Anakutaka umsindikize
Ananitaka kimapenzi.
Kasambala?
Ndio.
Anakutongoza.
Ndio.
Kasambara.
Asa unaenda wapi?
Vita kama ni vita ni vita. Subiri.
Bwana ndugu yangu, Unaambiwa hata Diamond naye ni Simba, lakini hayupo Mikumi wala hayupo katika msimamo wa ligi kuu wa Tanzania bara.
Kweli.
Mimi huyu mama tunapompa nchi ngajua mama yetu hawezi.
Ah, mimi sikubaliani na hilo. Yule mama anaweza.
Mama sasa hivi naona kasimama standard kabisa kwa sababu tulikuwa uchumi wakati, katoa wakati kaweka wa pembeni.
Yule mama jembe, mimi namkubali 100%.
Kweli kumbe wanawake wakiwezeshwa wanaweza bwana.
Ah, sasa hivi wanawake wewe utawaambia nini sasa hivi?
Chonki, nataka nijue Kasambara ameenda wapi?
Eh bwana Malima, hilo panga hapo sio Malima, sasa hivi unaitwa Juma kwa hilo panga.
Lazima niwe mkali. Hivyo unajua mwanamke anavyouma? Mwanamke anauma wewe. Yule mwanamke wangu mimi mgore, bado ni mgore kabisa, ni mgore. Yaani mtu ameenda Kasambara anamtongoza mke wangu, inamuuma mpaka mke wangu anakuja nyumbani mimi kuniambia Kasambara anamtaka. Eh? Hivi unajua watu wameenda studio wameimba nyimbo wameachana na wake zao. Mimi sina hera.
Mbona Kasambala tabia hizo hana?
Hey, yani mimi sina hera. Sasa
Kasambala tabia hizo hana?
Kasambala naye mjua mimi hawezi kabisa.
yani nyie ameenda wapi Kasambara? Kasambara ananifanyia mimi vitu vya
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza.
mimi namtaka Kasambara yuko wapi?
Bwana Malima, hebu kuwa mpole.
Sikiliza kwanza, sikiliza, hebu tulia, tulia kwanza.
Yaani unajua nyie, yaani mnadhani namtaka Kasambara. Nauliza Kasambara yuko wapi?
Sikiliza kwanza.
Kasambara yuko wapi? Nikwambie, unasikia bwana Chongo, kama mlikuwa mjui, yani mimi ndo kijana peke yangu niliyetoka Ngote Kasharunga kule. Nilibahatika kusoma na Popo Bawa darasa hili.
Hilo tunalijua.
Popo Bawa anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Unasikia? Sasa yule Kasambara alichokifanya, mimi nitakuja kumfanya kitu cha ajabu. Unasikia? Nimeenda hadi kwake kule sijamkuta. Hanijui, hanijui.
Sasa akija sisi tutamfikishia.
Hey! Mimi nakwambia hanijui.
Sasa sikia bwana Malima, Kasambala akija sisi tutamfikishia ujumbe wako. Ushanisoma, tutamwambia bwana Malima kaja hapa na hiki na hiki.
Namtafuta Kasambara.
Sawa baba, limeisha.
Namtafuta.
Sikubali kabisa. Kasambala naye mjua mimi aweze kufanya mambo kama yale.
Ah, inawezekana kwa sababu Kasambala yenyewe siku hizi simuelewi, namuona anapita sana barazani kwa Malima, anaenda anarudi, anaenda anarudi kama dereva transit vile.
Ah, mimi sikubaliani na hiyo.
Nisikilize ndugu yangu, cha umuhimu basi tumuite Kasambala, tuongee naye. Kasambala si ndugu yetu na wale ni marafiki. Tusije tukatafuta uhasama kisa mke. Wanawake wote mpaka Kasambala atembee na mke wa mwenzake.
Lakini inawezekana kuwa kweli.
Wewe nisikilize ndugu yangu, acha kwanza mimi nipite kwa Kasambala hapa, nikimkuta nitamleta mpaka kwako tuongee naye. Bwana Kasambala, Bwana Kasambala, nisikilize sasa kwa makini.
Niambie. Ndio.
Bwana Malima amekuja pale kijiweni, amekuja anapanga. Sio anapanga nyumba wala chumba, anapanga la kuchinjia ng'ombe.
Na la kukatia kuni pia. Ndio shughuli zake hizo.
Nashukuru.
Ukataji wa makuni makuni haya.
Sawa sawa. Na tatizo kubwa alokuja likamfanya aje na panga kuwa wewe unatoka na mke wake. Je, hilo swala ni la kweli?
Ah, sasa huyo Malima kuja maskani na panga. Kuniulizia mimi na kudai mimi natoka na mke wake. Kweli mimi sijifichi, natoka na mke wake. Siku nyingine nakutana naye njiani ananiambia bwana shemeji nisindikize gengeni. Bwana shemeji twende tukachukue vocha. Bwana shemeji nahitaji mafuta kutumia usiku kwa sababu kipindi hiki ni cha baridi sana. Usiku na mume wangu huwa tunapenda kujipaka mafuta.
Unajua Bwana Kasambala wewe ndugu yangu sana. Sasa nisikilize. Bwana Malima atakuja kukulima. Hawezekani Malima atoke alipotoka akaja maskani na panga kutafute wewe kwa ajili ya mishe. Mbona siku zote haja kutafuta?
A E U.
O uno.
Aha, yeye ndo anasema hivyo. Sasa sikiliza mwanangu, labda mimi nikugesi CV zangu kiufupi tu. Yaani kiufupi tu sitakata maneno mengi, afu watu wakasikia ilikuwa kama napenda sifa le, watu wakaona le namna gani vipi.
Sawa sawa.
Mwanangu mimi nalindwa na ubalozi wa Yuan. Hapa nilipo mimi sipendi kujisifu mzee wangu.
Kweli kabisa.
Mimi ninavyoongozana macho yako angekuwa anaona, ninavyotembea juu kuna ubalozi wa Yuan unanilinda.
China hiyo.
Ehe, Yuan unanilinda, ndege za kivita natembea nazo na vifaru kulia na kushoto. Hapa huwezi kuvio. Okay captain, okay captain.
Okay.
Wananiambia ni changamke kidogo. Wewe huwezi kuviona. Kwa hiyo huyo kuja na panga, sijui kuja na bush knife. Mimi antishi mzee wangu.
Ah.
Kama na wewe kuwa upate yako na kuheshimu. Mwambie huyo kimbili kijumbu chako si kimbili kimo wako, si mpenzi wako, si mume wako, anikome kunifuatilia. Tena akome.
Bwanangu yupo.
Umjue? Uona nani usi unani ustare yako nani wewe? Bwege sile kufala lako sika sambala sika sambala. Nitamnyonya macho ajiangalie. Mimi sio mtu kunifuatilia. Umbea umbea wake kusema sambaza umbea huko. Aangalie. Nini?
Makubwa.
Tena mwambie aache mambo kijinga jinga, ufala ufala wake aache. Sitaki ujinga ujinga hapa. Tena aache uchawa.
Mbona mwanaume mwenyewe nimeshaachana naye?
Wewe kama umeachana naye, kama mnaibana na kinyemela utajua wewe mwenyewe. Ila ndio umwambie. Pumbavu. Mjinga mwenzio, mmoja mjinga. Mwegeni. Na namtafuta. Mtolea macho kama viatu.
Oi. Sambala hapa. Chuma hilo. Za asubuhi ndugu yangu.
Wachapi shwari, vipi mboi?
Safi. Safi kwema.
Show kali harakati vipi?
Bomba.
Mbona asubuhi asubuhi kama hivi?
Nimeamka asubuhi tu nikaona sina kazi ya kufanya, nikasema ngoja nije kushinda kwa ndugu yangu.
Saka Sambala mwanangu, unakujaje asubuhi asubuhi? Mimi nimelala babude.
Unajua lakini pia kuna shughuli nyingi ndani za kufanya bwana. Wewe umelala, mimi nafagia fagia kudekideki nyumba kubwa hili bwana.
Au si?
Tuongelee ndani.
Tulia basi bwana. Geto kuna mgeni huku, si unajua mazingira na kila kitu mwanangu. Kwa kuna mchumba nini? Wewe sikilizia kama vipi.
Nisubiri.
Ya ngoja atoke au si?
Sawa.
Au si?
Sawa, haina tabu.
Baridi. Show.
Sure.
Tawala.
Kae nisimame, nikae. Asubuhi. Safi, kwema?
Oya, Kasambala.
Naam kaka.
Sikia. Oya. Kuna mtu.
Ndo huyu mgeni uliosema nani?
Ya.
Huyu sio mgeni, hii piskali. Ndo wale Instagram wale unakuta watoto wazuri wanafanyaga hivi. Picha zao wanapigaga hivi. Ndo hawa piskali hizi. Brazilian hair hiyo.
Peleke mchumba wangu.
Hatari sana. Shemeji, naomba mkoba. Naomba mkoba. Namuomba mkoba. Basi hata miwani. Hata miwani na simu.
Oya poa.
Poa.
Shemeji yako.
Sawa, imeisha. Tembea haraka haraka. Alafu pia ni piskali. Yaani shemeji yangu wala usiwe na shaka lolote. Alafu message imeingia. Ngoja nikutolee roho.
Unajua?
Hata ni kumbe sijui.
Laza.
Ah, na jeje.
Chacha.
Vipi?
Safi.
Show.
Shoka.
Wa chuma kimeshaondoka huo.
Nimempeleka pale. Ile yule uniagizia yule sijamkuta. Alafu pia dogo Chidi uzuri wake yeye ana cheti alisomea vyeti cha udereva.
Show.
Alafu pia mwendo wake ni ustaarabu. Watoto wanasifia dogo Chidi.
Jua Kasambala nayo mwanangu unaongea sana. Sio mimi nimekuagiza mwanangu mpeleke kwenye bodaboda fulani au mimi nimekuagiza mpeleke Mbundini? Nimekuagiza mpeleke Mbundini.
Nilimpa mtu kidogo ambaye ni mstaarabu.
Ah. Kweli. Sasa jua mwanangu umesharuhusu mipango ya. Lakini mwanangu mtari kimungu kali. Yaani demu kali kushinda yule demu alikuja.
Dem tena mwingine.
Sasa yule demu mwanangu mimi nitasikia muelewa.
Kwani yule sio kwa yule?
Sio demu gani yule mwanangu? Sasa mimi nitaoa demu kama yule mwanangu.
Chula tu yule chula.
Mwenyewe tumeingia ndani makelele kibao, makelele kama mtoto mdogo. Sasa mimi nakaja na demu wa design.
Yule kazaliwa kliniki.
Kwa sasa mimi ninachokitaka mwanangu, yaani nataka utafute demu unajua kabisa yule demu na huwa akimwona tu achoke.
Mimi watoto ninao kwenye simu.
Ah, unao. Sasa kama unao ndio safi. Sasa wewe tula hapa, au sio?
Ndio.
Mimi naingia ndani na kuosha mwili kwanza. Alafu na cheki tunaenda kwenye kile kibaa kimoja kikali.
Yeah.
Kile kinyamwezi pale tukikaa mwanangu tunagonga mbili tatu, unaita mchumba.
Basi hilo limeisha hilo. Limeisha hilo.
Na cheche.
Cha.
Basi baridi mwanangu, ingia ndani basi.
Hamna. Mimi hapa pananitosha hapa hapa. Ila kama kuna fagio nigeni fagie tudeti tuache nyumba ikiwa safi.
Acha mbele. Sasa udeki vipi mademu? Deki huo deki mdogo wangu vipi, acha mwisho zama ndani.
Hamna, pananitosha tu hapana.
Au si? Cha cha.
Cha.
Baridi tula.
Jaida!
Acha nimwage maji.
Jaida! Cha. Bwana.
Ehe, ehe, ehe. We njoo hapa, njoo hapa, we njoo hapa, we Kasambara njoo hapa. Njoo hapa. Yaani wewe njoo hapa. We sikiliza Kasambara. Habari zako mimi ninazo. Mi nilikwambia wewe unadhani mimi sitakukamata? Urizani sitakukamata. Hivi nakuuliza unajua anavyouma mke wangu nakwambia?
Najua.
Wewe wakwenda kumtongoza mke wangu?
Usifoke sana kaka. Nina mgeni hapa. Umjui.
Mimi sitaki kujua mgeni wako. Mimi nakuuliza mke wangu. Wewe unajua mke wangu anauma. Mke wangu na mgeni wako nani anasamani sasa hivi? Na
Mgeni wangu anasamani. Tulia bwana.
wewe mke wangu simfananishe na vitu vya ajabu ajabu. Unamtongozea mke wangu. Wewe mke wangu hajaniambia kila kitu. Ameniambia. Sasa sikiliza, nilikuwa nakutafuta, yani nina mafuta hapa nilipo. Nilikuwa nakutafuta na nina mafuta.
Oh boy, unapiga sana makelele hapo sasa ukiangalia kama hivyo juu kama unaongea na nani.
Wewe nini?
Oya.
Wewe unataka kuingilia hivyo. Usizani mimi nakuogopa na hayo michoro michoro. Hizo ni pula. Wewe Kasemvre.
Wewe nyamaza. Wewe umeingia hapo unapiga piga makelele wewe mshamba nini wewe?
Wewe mke wangu unamjua?
Wewe.
Mke wangu.
Sasa mkeo ndo nani?
Mke wangu. Yaani huyu alitembea na mke wangu kabisa.
Oya sikia bichi boy, sio nzio machizi afu tushapagawa. Wewe mtu mzuri afu mchumba. Huyo mke wako si naishi naye afu safi. Dogo tulia. Unapiga piga makelele unatujua si vizuri mimi unanijua. Hii sura ushawahi kuiona kwenye maisha yako?
Huyu.
Na kuuliza swali mimi unanijua? Eh?
Ni huyu alitembea.
Sogea hapa kwanza bichi boy. Wewe niangalie vizuri. Hii sura baba afu mimi kichwa cha mtumba mwenzio. Sawa? Mimi mwenzio sio mpaka poda kama wewe bisho. Unatembea na panga ndo tukuogope au? Ndo mkulima bora au?
Ni Malima. Wewe Kasambara mimi nitakuona tu.
Tua! Wewe dogo vipi wewe? Ah, madogo sasa hivi hao. Wewe nini wewe dogo mjinga?
Wewe Kasambala. Tula, acha ushamba. Watu wadogo kama wanaita dharau kama hivi hapo na inakuwaje yani? Kwani hata mazegele kama hivyo inakuwa vipi?
Wanazingua lawama. Lawama.
Wewe unashindwa kumkanyagia au mwili wake unakutisha?
Nimekwata.
Nitakuchenjia. Oboy, nitakuchenjia. Usipende bisho. Sheria nyosha. Beba zaga zake tutatue. Wewe nitakukata ndevu si machizi.
Mwanangu chati usinywe kwa sababu ukinywa utaanza kupoteza chaneli. Ila yule jamaa umempiga, yule umempiga. Watoto wale wanazingua wale. Oh, nimeona message yako hapa nipigie. Sharifa, umefika wapi?
Ah, sawa Farida. Ah, sawa sawa. Nyosha. Mtoto akafika. Ngoja nimchukulie kiti nimweke pembeni kidogo. Karibu. Karibu. Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Safi tu.
Sawa, simu unayo? Endelea kuchati. Sasa hivi nitamwita dada aje kusikiliza. Baa yetu tulivu bwana. Nisubiri kidogo tu. Huu nani tena? Sharifa. Ni huku, geuka, geuka upande huu. Geuka upande huu. Umeniona? Kwema. Mhudumu ametoka kidogo kwa sababu kibaki tulivu hiki na kipya kipya. Kwa sasa hivi nitaletea meza na vinywaji. Ah, jamani jamani, huu ndo usumbufu ambao siutaki mimi. The talent. Kumbe she nani? Sawa. Sawa, sawa. Ushashuka hapo? Ah, nyosha na hiyo. Ingia hapo. Kama umeambiana ni ada. Karibu nipa huku. Nakuja. Karibu. Kwema. Karibu sana. Sasa hivi jamani, nitamwita aje kuwahudumia paweke na meza kabisa. Kila mtu anywe. Ah, the talent na wewe nini bwana? Ah. Sasa nitakuwa sipumziki za sibora ungeniambia kabisa. Geuka huku huku. Ah, unazingua wewe. Unazingua bwana.
Wapi?
Tena kuchukulia kitu. The talent vipi bwana? Huyu hapa wanne, watatu wale pale. Wale pale watatu.
Sambala. Sasa ndo nini mwanangu unafanya nini sasa?
Naomba msamaha,
Sambala hujui kama wewe mimi mama mtu babu?
naomba msamaha.
Kama hivyo vipi sasa?
Ah, nilikuwa nishamsahau.
Umesahau vipi babu? Sasa wewe ni mwanangu mademu wanne pale afu umemleta demu wangu, yani uone kama unataka kuniletea habari sio?
Yule mimi nilichukua namba yake siku zote uniagize nipeleke boda boda.
Namba yake vipi sasa unachuaje namba yake kwani wewe hujui kama yule mimi demu wangu mwanangu?
Nilikuwa nishasahau kaka.
Hizo pigo za dharau. Alafu unajua hawa wanawake wanajua. Hawa mademu hawa. Dakika za mwisho unaonekana mzalilishaji wa wanawake, utakuja kuonekana si malaya ujue. Alafu pigo unazoziletea ulete pigo za itikeli. Ah, mademu lazima tuwe na respect nao. Wake zetu mama zetu juu ya.
Kweli.
Sasa inakuwaje kama hivyo unakuja kunicholisha mbele ya mtoto mzuri yule pale?
Kweli. Nisahau.
Au unajisahau vipi sasa kama hivyo?
Ndio yeye kweli yule ndio.
Kwa lengo lako kuniharibia au vipi sasa?
Amna kaka, amna kaka, usichukie bwana. Mimi nilikuwa sijajua bwana kaka.
Sio nisichukie kama hivyo. Ujue mimi yusho. Unaita pigo za dharau au sio?
Nilikuwa sijajua amna kaka.
Mimi nani yako?
Bro.
Sasa mbona unakuja unazalilisha mwanangu, unaita habari za kisela kisa.
Mimi nilikuwa nataka uchague bro wangu.
Wewe snitch wewe.
Hamna, mimi nilikuwa nataka uchague blaza.
Mshamba wewe. Sasa shinao malizana naye.
Ah, tailabia.
Shoga yangu hata ningekuta njiani nisingekuta.
Kwa nini?
Sio kwa upiskali huo.
Ah, wewe piskali gani huo?
Yaani umependeza.
Ila tuachane na yote. Yule mme wako Kasambara. Juzi katikati hapo. Unajua mimi maisha yangu tena.
Wewe tena mdanganyi maarufu.
Nimepata tu nimepata kabwana kangu hapo mwenzangu.
Yaani shoga yangu uache ufanye biashara.
Unajua Haya na biashara, yani ndo maisha saa hizi. Hiyo ndo system. Nikapata bwanangu fulani hivi, nimeenda nimelala naye. Ile natoka asubuhi. Nafika getini ndo natoka hivi. Nakutana na mumeo.
Mungu mimi.
Mume wako. Mume wako unajua nimemkuta kaekwa chini hivyo getini anamsubiri bosi atoke ndani. Yaani mtihani. Hizo ekaeka zake sasa. Kilichotokea sasa. Yeye mume wako sijui hajanijua, anijui vizuri. Mara hataki kushika hii begi. Mara anivue miwani, mara afanyeje? Anatumwa kama mtoto mdogo. Mchukue mpeke kwenye kituo cha bodaboda sijui cha kitu gani. Yaani mume wako yule
Kasambara. Hivi unajua kwa sababu gani niliondoka pale nyumbani? Ni mwanaume hataki kazi, hataki kufanya biashara. Yaani unajua yeye yupo yupo. Nini kuwachawa? Yaani kunapoelekea atakuwa kunguni na maisha yake atakuwa vile vile.
Yaani ni chawa Pro Max.
Unajua kanitoka, kanifika hapa, ndio maana nimeondoka na sina hata ratiba kurudi.
Yaani
Shoga yangu ukipata danga niambie.
wewe utayaweza?
Nitayari shoga yangu.
So unakuja unapata danga mumeo ndo unakuta ndo chawa wa danga lako. Inakuwaje?
Yaani wewe siku nyingine kama umemkuta huko sijui ndo kwa bwana wako. Yaani hata kama akitaka kubeba mwenyewe, kubali akubebe shoga yangu. Ana maisha hapa mjini. Anachotafuta nini? Na mimi hapa nasubiria nikipata bwana au danga linalonifaa.
Hey, yule baba amezidi.
Naolewa shoga yangu. Kwa heri. Kuwa single la hujui au.
Nakuja ndugu yangu. Ndio dokta.
Yeah, ndo jamaa yako ndo kama nilivyokuambia. Kwa jinsi nilivyomcheki kuwa anasumbuliwa na
Dokta, kama anakohoa ngoja nimtilie maji.
hapana, haina shida, haina shida, kuwa na amani.
Sio nimchukulie maji, nimtilie chumvi na glucose kidogo ikate ile hali ya kukohoa.
Hapana, usijali. Damu imepungua pamoja na maji, na anaonekana ni mvutaji sana wa sigara.
Sana sana sana.
Sasa hiyo ndio imempelekea mpaka unaona anavyohema na inakuwa kama inamletea shida kwenye kuvuta pumzi.
Dokta, sitaki kubishana au kubisha hicho unachokisema kwa sababu wewe ni mtaalamu mwenyewe na ni mtu ambaye umesomea hivyo vitu. Mimi bwana sijui chochote kuhusu afya na elimu yangu ni darasa la 4, ngumbalu ngumbalu tu. Lakini ni mtu ambaye nafuatilia vitu vingi sana. Ni mtu ambaye ni mchunguzi mdadisi. Mimi kwenye peji sana za umbea Instagram nafuatilia peji za kina Juma Lokole, Kalima Story, J Maudako, Sudi Brown, Kamanda Mzee Mkavu, Kwisa.
Sawa.
Nafuatilia sana. Sasa katika kufuatilia fuatilia zile peji kuna muda wanapostigi matangazo yao ya vipodozi. Wanasema kama ngozi yako ina chunusi, unapaka haya losheni hii nzuri 15,000 tu, ngozi yako inakuwa soft and clean.
Ni sawa, ni sawa.
Car wash. Kwa sasa inapokuja swala lile la kutangaza vile mambo ya afya, nafuatilia kwa sababu ngozi ni afya. Ile ni figo dokta.
Kesho hapana, sio figo. Maanake hii ni professional yangu na mimi nimemtizama, nimemuona. Haiwezi kuwa figo. Fanya kama nilivyokuambia, kesho mlete ili tuweze kuendelea na matibabu zaidi.
Mimi nitamleta, lakini mimi najua kabisa dokta ile ni figo.
Sio figo, ingekuwa ni figo ningekwambia. Kuwa na amani, sio figo, sawa?
Madokta sasa hivi vipi? Yaani wanaogopa kitu, ile ni figo na mimi niko tayari kukutolea ndugu yangu figo. Na yani na hata kama sio tatizo la figo, bora nitolee figo yangu moja tuiweke pembeni ijulikane moja kwamba imefeli. Ndo maana yake. Haiwezekani mimi nauma na kuona hadi tatu zinabadilika. Mtu ulikuwa mweusi sasa hivi unakuwa mwekundu. Nywele zinanyambuka zenyewe kama umekula nyama. Tatu zinajibadilisha badilisha majina. Tatu moja hapa uliandika mwenyewe sijui nini hapa sasa hivi imekuwa MP data. Uliona wapi hiyo? Huyu daktari anataka atuponze huyu. Na nakwambia tu kwa taarifa zako hizi taarifa nitajiambia mimi mwenyewe, nitamwambia Captain Tozi, nitamwambia Machete, kwa sababu nina show Zanzibar, nitaenda nitamwambia Mpemba, na hizi taarifa nitamwambia na F kabisa azijue, hadi dada yangu dada Rahma nitamwambia. Na wakigoma wao kutoa figo, mimi niko lazi kujitolea figo. Mtu anauma figo. Jamani, wewe. Si figo hii. Hii si figo hii. Daktari njoo. Jamani, si figo ile. Jamani, figo. Ndugu yangu utapona, figo yako itakaa sawa. Ndiyo kaka.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Wewe ni mtu ambaye umenisupport na kama ulivyoona wewe kila siku tunaishi nyumba kubwa na naamini kabisa kwenye maisha yetu mimi na hatujawahi kukoseana.
Yeah. Sana.
Tunaishi vizuri na kama unavyoona kwamba unajua hii ni nyumba yangu.
Yeah. Kweli.
Kunisupport kwako umepambana kwa sababu mimi wakati naumwa umejaribu kutaka kunitolea hadi figo, kwa hiyo umeonyesha upendo juu yangu. Na kwenye utafutaji wangu na kuwa nipo na kuwa sipo.
Lakini pia wewe ni mshikaji wangu ambaye nakuja, umeonyesha urafiki, umeonyesha upendo.
Yaani sijaelewa kwamba yani nyumba kwamba
Yaani nyumba ni ya kwako.
bwana Nagwa, usifanye hivyo bro bwana.
Lili.
Mbona unataka kuupasua moyo wangu hivyo?
Hamna. Unajua Kasambala wewe ni mwanangu, ushanielewa? Na ukiangalia katika watu ambao najua kabisa wamenipambania mpaka mimi kufikia hapa ni wewe mshikaji wangu. Naondoka na sijajua siku gani ambayo mimi naweza nikageuka.
Bwana mimi sitaki bwana hivyo masiala hayo bwana Nagwa, usifanye hivyo bro. Nimekosea nini mimi?
Kwa mimi nataka nikuachie nyumba. Mimi nasafiri. Na ninapokuambia, yani leo hii mimi nasafiri mdogo wangu.
Nagwa. Asante sana brother, asante sana bwana.
Ah, bwana kausha bwana.
Mimi
Kasambala tulia bwana. Tulia basi. Nini?
furaha na furaha.
Acha mieyusho kama hivyo sasa. Najua kweli ndugu yangu, wewe mpambanaji, alafu wewe ni fighter. Unapoamua kupambana, mimi najua wewe binadamu unahitaji kuwa na maisha mazuri. Unajua kuna mtu mwingine anatamani kuwa karibu na mtu fulani lakini anapenda tu starehe, kula bata nini. Lakini wewe ni mtu ambaye ulikubali kujitolea kwa sababu yangu. Kwa nini mimi pia nisijitolee? Kasambala one.
Nagwa chuma.
Sikia. Leo mimi mdogo wangu tayari hapa nishakata ndege. Hii nyumba nakuachia, uko free, ni ya kwako. Kasambala one.
Yaani siamini pia nitakumisi sana ndugu yangu.
Jengo. Mishi umo mwana.
Nitakumisi sana yani kaka, nitakumisi sana.
Mishi umo mwanangu.
Nitakumisi sana kaka.
Jengo wako mwanangu. Sasa hivi watoto wazuri wote wewe unaishi nao. Kasambala one.
Ninaona aibu bwana.
Mdogo wangu mimi ngoja nani nijiandae andae.
Ngoja nikufungulia mlango wangu.
Acha niruhusu. Acha nitoke mwenyewe. Nataka sasa hivi nachukua mabegi kwa sababu nishakata tiketi ya ndege.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitainua.
Haina tabu kakangu, haina tabu.
Au sio? Jengo wako mtamba kidogo ni Kasambala one.
Bwana. Sasa bwana, hapa ndo nampigia simu dogo. Dogo wende. We dogo, hauko serious. No, hauko serious. Hauko serious na maisha. Eh? Ah no, unanikosea no. Ah. Siamini. Nimekutembeza nadhani umezunguka. Nyumba unaiona hapa mke wangu ni of course hii nyumba yote unaiona yote yote ni ya kwangu.
Unajua unachekesha.
Kwa nini?
Yaani kiuhalisia huwezi kukaa na nyumba kama hii. Serious nakwambia. Kasabala cha masia.
Don't laughing, don't laughing.
Yaani kiuhalisia hauwezi kukaa na nyumba kama hii kiuhalisia.
Yeah. Yeah. Na unajua nilipokuwa mwanzo unielewi, nilikuwa napambana kwa ajili ya maisha, ila kwa sababu ulikuwa uelewi formula ambazo nilikuwa natumia, hivyo basi ulikuwa unaona kama mimi nacheza au unaona kama sipendi kazi. Lakini mke wangu, labda nikwambie, kwenye maisha kuna formula, kila mtu ana formula yake ya kazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatugea sababu akaumba watu tofauti tofauti ili kuweza kufanya maisha yetu. Wameumbwa wezi kwa ajili ya kuiba, watu waibiwe, ili wengine ukishaibiwa upate uchungu wa kutafuta pesa ununue kitu kingine.
Yaani kiukweli nakupenda, lakini hii nyumba ndio nimezidi kukupenda. Unajua nimezidi
Unaendana naye sasa.
kabisa.
Unaendana naye. Na kila kitu unachokiona ndani, hivi hizi furniture zimetoka Uingereza, hata hizi taa hizi zimetoka Uingereza.
Yes. We
Yeah, of course, yeah. Ila tiles peke yake ndio imetoka South
South Africa.
Africa, Chovi, wakina Chovi. Nikuletee kijiko cha kunywea maji.
Kunywa kijiko maji.
We have a spoon water.
Wewe.
Kuna uma wa chai na kuna kijiko cha kunywea maji. Ngoja nikuchukulia.
Wewe mweusi hivyo
Uma na uma wa maji, uma. You know, sometimes we needed